Je, unajua faida ya mafuta ya mamba? Unajua faida ya nyongo ya mamba? Na unajua hatari ya nyongo ya mamba? Basi ungana nami Dr. Kapilima katika mwendelezo wa stori hii na uweze kufahamu mengi yanayohusiana na mamba katika kazi za kitiba na katika kazi za kijamii. Kama ni mgeni, basi naomba uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment na kushare. Lakini unaweza kuungana nami Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizadi na Dr. Kapilima. Lakini Twitter utanifollow kama Kapilima Wizadi. Lakini unaweza ukanitafuta page yangu Facebook kama MBUI CHAWAGI, bingwa wa miti au maarifa yangu. Lakini pia unaweza kunitafuta kama Khalid Kapilima au Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Tunaweza kuendelea na kujifunza faida mbalimbali za mamba na faida katika tiba au jamii. Mamba tunaweza kumuita mnyama, maana si mdudu wala si ndege. Makazi yake anaishi katika maji, japo mayai yake anatagia nchi kavu. Wakati wengine mamba huishi nchi kavu na wakati wengine huishi katika maji. Macho yake huwa anayakinga yasiweze kupata maji, na hata mdomo wake unakuwa umejifunga akiwa nchi kavu, unakuwa umejiachia kwa kuweza kujipatia misosi. Katika tafiti zangu nchini Malawi, nyongo ya mamba wanaitumia kinga katika mwili, na ukitengenezewa kinga, yoyote atakayekuchokoza basi amini lazima afe. Lakini nikaenda kuikuta nyongo ya mamba inatumika kuulia watu, tena ni sumu kubwa sana ambayo mimi leo sitaweza kuisimulia hapa. Inakuua kwa dakika tu, tena inakurainisha na mahini na kila kitu, naenda kuoza mwili wako endapo tu ikichukuliwa hii nyongo ya mamba na kwenda kuwekwa sio kwenye chakula kula, bali katika kitu wakimwagia katika asali yako, basi wewe unateketea. Lakini wazee wa zamani walikuwa wanaitumia nyongo ya mamba kuulia watu, kuweka katika pombe au vyakula, na utapokunywa basi hautofika mbali, lazima ufe. Pia mafuta ya mamba yanatumika kujipaka katika mwili na kuingia katika mapango kwenda kuchukua mali za Kijerumani au mercury, ambapo ukijipaka mafuta haya nyoka wote wakubwa watakukimbia na hata majini wachafu watakimbia, au mashetani au mizimu mibaya. Pia mafuta ya mamba wanatumia kwa kupika, kulia chakula katika baadhi ya nchi, baadhi ya makabila. Mnyama yake pia inatumika kuliwa na makabila baadhi, wanakula nyama yake vizuri sana. Mayai ya mamba yanatumika katika kutengenezea uchawi, kutengenezea kinga na kutengenezea mabaya. Lakini meno yake mamba yanatumika kutengenezea uchawi mkubwa sana wa radi na uchawi wa kumloga mtu, kumlalua mwili wake. Sasa leo nitakupa faida ya mafuta ya mamba, jinsi ya kuweza kuyatengeneza na kuweza kuwa katika tiba. Ukiyapata mafuta haya utayachukua na kuyachemsha. Baada ya kuyachemsha, mafuta yatatoka na utayachuja, utayahifadhi. Basi mafuta haya unaweza ukachanganya na mti wa chilemela ndembo, unaweza ukachanganya mti ambao unaitwa msorwa, unaitwa mninga, unachanganya pia na mti unaitwa mulimuli, unachanganya na mti unaitwa mdongadonga, unachanganya na mti unaitwa mpingo. Huu sembe huu ukichanganya pamoja dawa hizi zinakuwa uwezo wa kukinga mwili wako na unajichanjia katika viungo vyako ukiwa umekaa katika jiwe. Hakika Mwenyezi Mungu atakuoneshea miujiza mikubwa sana. Lakini nyongo yake ukichanganya na dawa mbozio, ukachanganya na dawa inayoitwa mfagia njia, lakini ukachanganya na dawa inayoitwa mfagio wa chuma, ukachanganya na dawa inayoitwa mkusu, ukachanganya na dawa ambayo hii tunaifahamu watu wengi sana inaitwa mwaraka. Malawi wanaiheshimu sana hii. Ukachanganya pamoja dawa hizi ukamchanjia mtu, basi mtu huyo hatochezewa na mtu yoyote, na yoyote atakayemchezea basi atakufa. Nilipenda niwape faida ya kumtumia mamba katika tiba. Wazee wa zamani walikuwa wanatumia, lakini hivi sasa serikali imekataza kutumia vitu vya mali asili katika tiba, na ndio maana wanakataza sana.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuvipata, lakini baadhi ya watu wanakuwa wanavyo vivitu ambao wameruhusiwa na serikali kuvipata kwake.
Habari. Kwema.
Kumbuka ni mtaalamu wa tiba asili, niite Dr.
Nilifanyaje? Si nimeona lakini hujanipa taarifa yoyote.
Kapilima, King of Tree Tanzania, mfarume wa miti ambaye anapatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia. Uliza Dr. Kapilima utanipata. Lakini Gongo la Mboto mwisho kuna duka letu la dawa za asili karibu na St.
Mi nimerudi saa ngapi? Sijaona hata mtu ametoka saa ngapi.
Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary. Utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakwenda kuhudumiwa. Matatizo ya vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, matatizo ya uzazi, matatizo ya biashara, kinga, nyota, pete za bahati, pete za mvuto, lakini mambo mbalimbali katika mafanikio, lakini maradhi mbalimbali, umeparalaizi, umepata stoku, matatizo ya kinywa, matatizo ya koo na matatizo mbalimbali, dawa zake zipo.
Mi tena nikaona labda penginepo haujawaambia, maana nilirudi kama mida ya saa 2 kasoro.
Pia ukiwa mkoani unatumiwa, nje ya nchi unatumiwa. Lakini kwa mambo ya biashara, kuuza nyumba, magari, viwanja, mashamba, basi karibuni ofisini kwetu kwa ajili ya tiba.
Basi poa, baadaye kidogo, maana haya basi baadaye, maana sina salio kwenye nani,
Unahitaji kuitiwa jini, njoo, kunakuwa na gharama zake.
tutaongea baadaye.
Utaitiwa jini, utapiwa gharama zake na tutakuachia jini wako uongee naye wewe mwenyewe. Kwa mengi zaidi basi nitafute email, Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Facebook kama Khalid Kapilima nitafute.